Maduka 7 yanayomilikiwa na Umoja wa Wanawake wa Chama cha Mapinduzi UWT mkoa wa Shinyanga yameteketea kwa moto usiku wa kuamkia leo. Tukio hilo limetokea majira ya saa 9 usiku kwenye eneo la soko kuu kata ya Mjini, manispaa ya Shinyanga. Akizungumza, kamanda wa jeshi la zimamoto na uokoaji mkoa wa Shinyanga Martin Nyambara amesema wamefanikiwa kuokoa maduka 6 huku maduka 7 yakiteketea kwa moto bila kufanikiwa kuokoa chochote.
Leo majira ya saa 9:51 tulipokea taarifa ya wito wa tukio la moto maeneo ya karibu na ofisi za TRA, mkabala na ofisi za TRA. Kwanza tulipokea kwa njia ya simu na askari na kikosi kwa ujumla kilitoka hapa kama dakika 3 baadaye kwenda kwenye eneo la tukio. Tumefika hapo, wapambanaji wamekuta tayari moto ulishasambaa maeneo mengi ya jengo, na ni jengo ambalo lilikuwa lina maduka upande wa mbele, lakini pia kulikuwa kuna guest house upande wa nyuma. Moto inavyoonyesha umeanzia katikati ya jengo husika, na wapambanaji wamepambana kadri inavyowezekana na tumefanikiwa kudhibiti moto, lakini baadhi ya maduka yameteketea, ambapo maduka 7 yameteketea na maduka 6 tumefanikiwa kuyaokoa katika jengo ambalo lilikuwa lina maduka 13. Lakini pia tumefanikiwa kuzuia moto usielekee katika maeneo ya jirani, ambapo jirani na eneo hilo kulikuwa kuna filling station.
Kamanda Nyambara amesema kuwa mpaka sasa hawajafanikiwa kutambua chanzo cha moto huo, huku akihimiza kutoa taarifa kwenye chombo husika pindi yanapotokea majanga kama hayo.
Chanzo cha moto mpaka sasa bado hatujakuwa na jibu la moja kwa moja kwamba ni nini, isipokuwa kwa taarifa ambazo tumezipata za mmoja wa wamiliki wa maduka ni kwamba eneo ambalo inasemekana moto umeanzia ni eneo ambalo hakuna switch au socket ya umeme, na mhusika ametueleza kwamba anapofunga duka lake huwa ana zima main switch. Kwa hiyo mpaka sasa tunashindwa kusema moja kwa moja kwamba tatizo labda itakuwa ni chanzo cha umeme, lakini mpaka tujiridhishe kuhusu hilo. Tukifanya uchunguzi wa kina tunaweza kusema moja kwa moja kwamba tukio limesababishwa hasa na kitu gani.
Mara ya kwanza moto ndio ulipuka kwa juu kwa wakati mmoja, ulilipuka juu. Baada ya kulipuka juu ndio tukaja kuangalia, ulianzia moto nyuma, kwenda kuangalia mbele umeme unawaka, nyuma umeme unawaka. Kaenda kuzima umeme.
Nao baadhi ya wahanga wa moto huo akiwemo katibu wa UWT mkoa wa Shinyanga Asha Kitandala amesema wamekuwa wakifanya ukarabati wa mara kwa mara licha ya uchakavu wa majengo hayo, huku suala la bima kwa wafanyabiashara ikiwa ni kizungumkuti.
Hakuna kilichookolewa, dokumenti zote, kila kitu kimeungua, kila kitu. Ukarabati tunakuwa tukifanya, wapangaji wenyewe wanafanya ukarabati wao, wanakuletea nani taarifa zao, tunakatiana katika koti. Sasa hivi wafanyabiashara wamechanganyikiwa, na kikawaida tutakuwa tuwe na bima, na bima hiyo ni mmoja katika mfanyabiashara mmoja baada ya mwingine kuweka bima ya biashara yake aliyokuwa nayo. Ndio utaratibu wetu sisi. Lakini sasa unapomuuliza mtu sasa hivi kila mmoja akachanganyikiwa.
Vitu ni vingi. Mtu amepoteza zaidi ya milioni 40 na kitu.
Baadhi ya
Vingi. Yaani siwezi kutaja kimoja kimoja.
Je, sasa unaweza kutuambia labda ulikuwa na bima au nani?
Bima nafikiri tutanania. Mimi naona imetosha.
Kutoka hapa mkoani Shinyanga, mimi ni Abel Michael, Wasafi News.